La Allah ndilo tuliloitiwa. Wadhifa wetu ni wadhifa wa kusimamia ama wa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo yetu na si jenginevyo. Kwa hivyo tutasema lile ambalo insha Allah linamridhisha Allah. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo, hata kama litawaudhi walimwengu wote, kama shekhe wangu pale alivyosema. Mashehe wangu, nimeanza kwa maneno haya kwamba Mtume salama ametangulia kusema kwamba pale atakapotegemezwa mambo kwa watu ambao si wastahili wake, subiri kiama. Kiama hichi si lazima kwamba kiwe ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwamuru malaika wake apulize parapanda na kumaliza uhai wa dunia, lakini kiama hichi kinaweza kikawa ni maafa na madhara au kila aina ya nakama ambayo kwamba inaweza ikawapata walimwengu pindi ambapo mambo yatategemezwa kwa watu wasiokuwa stahili yake. Lakini mshairi akasema, wataraji mafanikio na wala hujafata njia ya mafanikio, hakika mashua haipiti nchi kavu, mashua yapita baharini. Wazee wangu, shekhe wangu, mzee wangu au mzee wetu Sheikh Saleh Mufti, kama alivyotangulia kusema, twasononeka sana kwamba umefika leo katika meza hiyo. Wangekuja hao wengineo, mambo yangekuwa mengine, maana tungepata fursa kama si ya kuondoka, ya kuwasuta. Hichi mlichokijia tulishawaeleza utaratibu na njia ya kufanya kabla haujafanyika uchaguzi wa Oktoba, ili amani iendelee ya kweli, lifanyike nini? Na niliwaambia haya au tuliwaambia haya kwamba falsafa ya amani ni uadilifu. Mahala panapotendwa uadilifu panatendeka haki. Mahala panapotendwa haki yanazalika mapenzi, yakizalika mapenzi inajenga amani ya kweli kweli. Na kinyume chake, mahala popote pasipokuwa na uadilifu inayotawala ni dhulma. Pahala panapotawala dhulma panajenga chuki. Mahala penye chuki hapana amani. Na niliwaambia mahala hapo hata ukiona kwamba pana amani ni ya uongo iliyotokana ama na ujinga ama woga tu, basi ndicho kilicho Zanzibar. Mashehe wangu, nchi hii nasikia huko nyuma linaloendelea Zanzibar leo kimewachoma au kilichoajia kama alivyotanguliza Sheikh kugusa ni migomo inayoendelea kwenye jamii. Sosi yake ni nini? Si jengine, uadilifu mmeupoteza nyie viongozi, mkidhani ya kwamba Uislamu unashikwa vipande vipande, ikichafuka kama hili likija ndio twende kwa Waislamu, zungumzeni na Waislamu na hivi na hivi. Lile mlilolifanya la dhulma ya wazi wazi, kinyume na mlivyokubaliana nyie kama watu kwamba tuendeshe mambo yetu hivi, mkaweka maandishi kwenye vitabu, katiba hii imesema mambo yetu yatakwenda hivi na hivi na hivi, maamuzi yatakuwa hivi na hivi. Leo maamuzi yamefanywa, ukweli umekuja hivi, mnakiuka kwa sababu tu hayakuja kwenu, halafu mtarajie kwamba mpate amani na yale yanayokuresheni. Tarju najata wala mtasluk masalika, mnataraji mafanikio hamjafata njia yake, mashua haipiti nchi kavu. Lakini zaidi ya hilo, tusiende kwenye Uislamu kipande kipande, twende kwenye Uislamu jumla. Madhara ya kwenda kwenye Uislamu kipande kipande, Uislamu huo huo Allah ametueleza hivi, afatu'minuna bibadhi alkitab watakfuruna bibadhi fama jazau man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Haya mwayajua, lakini kuna shida labda ya kufahamu, maana kufahamu ni hatua ya pili. Ndugu zangu, shekhe wetu, mufti wetu na viongozi mliokuja hapa, jambo lililofanyika Zanzibar, Allah ni shahidi na nyie ni washahidi, ndilo ambalo kwamba limepelekea hivi. Lile lilipaswa kwanza litekelezwe, ndivyo Uislamu ulivyotaka. Uislamu haukuja huku tu mwisho kwamba watu haifai kugomeana na hivi na hivi na vile. Sosi yake, je, Uislamu umeruhusu kudhulumu? Uislamu umeagiza haki. Kunu qawamina bilqist lillahi shuhada walau ala anfusikum, kuweni wasimamizi wa haki na uadilifu, hata kama ni dhidi yenu, hata kama kweli nyinyi ndio mlio na system, nyinyi mnahisi kwamba ndio na mamlaka, lakini mmeamua, mmekubaliana tufanye maamuzi yetu kwa njia hii. Leo maamuzi yamekuja vinginevyo. Uislamu unatuambia kwamba tuwe waadilifu, kubalini jambo ni letu sote, haya yasingekuja na yangezalika mapema. Lakini kinyume chake, kwa kuwa tunauendea Uislamu kipande kipande, ndivyo tulivyo Waislamu wa Unguja ama wa Zanzibar, kipande kipande. Allah ahadi yake ni ya kweli, hakuna malipo mengine kwa watu wa namna hiyo isipokuwa ni khizaya katika maisha ya kidunia Ndiyo imeanza na hatujui itafikia wapi. Zaidi ya hayo, kama mnaamini kwamba kuna kufa na kufufuliwa, maana kufa kila mtu bila shaka aamini, ila nina wasiwasi kwamba hatuamini kwamba kuna kufufuliwa na hatuamini kwamba tunayoyafanya yote hapa yanarekodiwa naye yatalipwa. Lakini Mungu asema kwamba siku ya Kiyama watarejeshwa katika adhabu iliyo kali zaidi, na Mungu si mwenye kughafilika. Nimalizie maelezo yangu kwa kusema ujinga huu unaofanyika Zanzibar wa kukoroga kinyesi halafu tutarajia ati tunuke harufu nzuri, wapi na wapi? Tunakoroga kinyesi halafu mbona harufu inakuja mbovu, wapi na wapi? Ndio tunalofanya, tunatenda dhulma halafu tutarajia zalike mapenzi. Never, hakuna hilo, ni kinyume kabisa kabisa. Kwa hivyo ili tufike mahala hapa, turejee pale pale. Falsafa ya amani na mapenzi ni uadilifu. Ili itendeke haki, yazalike mapenzi, yaje ije amani ya kweli. Kinyume chake, dhulma hii haiwezi kujenga mapenzi, thama haiwezi, na kitakachoendelea ni khizaya, maafa na majanga zaidi. Mungu atunusuru, lakini wala yansuranna Allahu man yansuru, ahadi yake ni hiyo. Mungu anawanusuru wanaomnusuru. Tusipomnusuru Mungu hawezi kutunusuru. Linalokuja na hofia kwa utaratibu huu litakuwa baya zaidi. Wabillahi.
Kwa jina naitwa Suleiman bin Abdallah. Mheshimiwa Mufti, siku moja kabla ya uchaguzi wa Oktoba 25 tuliitwa watu kama sisi katika ukumbi wa Gombani Stadium na Soraga na Nyundongo, sijui na nani, sipoli jina lake silijui vyema, lakini walituita tu hao, na walituita wakatueleza mambo mengi sana, na sisi tukawaitikia. Lakini mimi binafsi nilisema hizi aya na ahadithi mlizotuambia sisi hapa, na kuombeni sana mashehe wangu, waiteni hawa viongozi wakuu muwaeleze kama ambavyo munavyotueleza sisi. Huenda mkiwaeleza hawa, kwa sababu na wao ni binadamu, basi watatenda haki. Na mimi nikwambie Mufti na ujumbe wako, haya leo mliotuita sisi mkatueleza, na kuomba sana Mheshimiwa Mufti, maneno kama haya waite hawa waliotenda dhulma, bado uwezo wa kutubia wanao, kwa sababu madhali wako duniani bado uwezo wa kutubia wanao, na hawawezi kupata salama bila ya kurejesha haki ya Wazanzibari. Hatuwezi kuwa na amani, tusidanganyane jamani. Dhulma ikishamiri pahala popote, sio katika nchi tu, hata ndani ya nyumba. Kama baba utakuwa ni dhalim, kama baba utakuwa si mtenda haki ndani ya nyumba, ndani ya nyumba hiyo wanao binafsi, basi haki haitotendeka. Tunasema, mnatufundisha mashehe wetu, moja katika sharti za toba, tunaambiwa kwamba toba ina sharti tatu. Moja kati ya sharti za toba ni kurejesha haki iliyokuwa si yake, iliyokuwa si yako. Tunaomba ili itendeke amani, waheshimiwa, Mheshimiwa Mufti, tunaomba wafuate hawa viongozi wa juu, Seif Sharif Hamadi, Dr. Shein, Dr. Seif Ali Iddi na wenzake, muwaeleze kwamba jamani, yote haya hizi aya mlizotuambia sie, mimi nakuombeni mtakaporejea hapa uondoke na ujumbe wako wote uliopo hapo, aya hizi hizi mlizotuambia sie, kwa sababu sisi tulioko chini hatuna matatizo, sisi tuko wazi kabisa, tuko free. Matatizo yanasababishwa na wao, sio kwamba mnatuambia sisi tu, kwa sababu nyinyi mnatuambia sisi. Imani yangu wao ni kwamba hamuna lolote mnalowaambia. Sasa mimi naomba na shekhe wangu, mlezi wangu, na kuomba sana wafate hawa pamoja na ujumbe wako uliowajia, uambie kwamba jamani, matatizo ya yote haya Waislamu mashehe Pemba wako katika hali ya amani kabisa, lakini tusidanganyane hapa. Hatuwezi sisi kujitokeza katika jamii hivi sasa tukasema eti tunakwenda kuiambia jamii kwamba acheni mulionayo. Tutakuja kuvunjiwa heshima yetu tulionayo hivi sasa. Tutakuja susiwa sisi binafsi ambao tutakwenda katika jamii Tutaachiwa misikiti katika jamii sisi pindipo tutakaposimama tu tukasema kwamba twalieleza swala hili. Mheshimiwa, la mwisho nasema kuanzia sasa waambie kina Soraga na wenzake, sisi Wapemba, maimamu na mashehe wa Pemba, hatuna haja ya kuzungumza nao kwa sababu yale tunayowatuma hawayafikishi. Na sisi kama walivyosema wenzangu hapa, wallahi shehe, tumekuheshimu na tulikuwa tukinong'onezana nje aja nani, tukasema hatujui tuangalie nani atakayekuja. Laiti kama wangalikuja wao, tunasema wazi kabisa sisi tungaliwaachia ukumbi kama ambavyo tunachelea sisi kuachiwa misikiti na sehemu nyingine kuweza kupeleka ujumbe huu mliotuambia kwamba kama kuna mgomo. Mimi sijui, mimi CCM nazungumza nao, wengine nazungumza nao. Jana binafsi baada ya swala ya alasiri nimetoka mie binafsi kwenda nyumbani kwa CCM kwenda kumuuliza hali, ni mgonjwa, shahidi yangu huyu hapa, mie binafsi. Sasa kama kuna mgomo sijui, lakini nasema hatuwezi kusimama katika jamii kuliondosha swala hili. Mheshimiwa Mufti, narejea tena aya hizi, wewe na ujumbe wako mulizotutolea sisi, waiteni watu hawa muwaeleze athari yake na faida yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata nafasi hii ya kuzungumza na viongozi wakubwa wa kidini, wazee wetu, mashehe wetu. Lakini kabla ya hapo nitangulize kusema kwamba Sheikh, pamoja na kuwa umekuja wewe, mimi ninaogopa kwenda kusema leo nimehudhuria kikao cha ofisi ya Mufti na nimezungumza mpaka mwisho, kwa sababu mkakati niliokushatoka nao huko na niliopewa, ikiwa ni wale wale, usiseme kitu, washakupuuzeni, haina haja ya kupuuzwa tena, na nyie ondokeni. Hivyo hivyo nikirudi nitajenga hoja kwa kutumia jina lako. Jamaa alikuwa Sheikh Saleh, twamuogopa, twamstahi, lakini kwa mwingine wote hakuna msamaha wa kufanya mimi ambao nitasameheka mimi nikitoka hapa na hao wenzangu ambao kuwa niliwaambia nimeitwa kikao hichi, wakanambia umeitwa kikao hicho, lakini 1 2 3. Kwa maana hiyo tunatumia mwevuli wako Sheikh. Sasa mimi hayo yashazungumzwa mengi, nilikuwa na mengi ya umesema aliye na jengine lisilokuwa hilo, mimi na jengine zaidi ambalo kuwa hilo limechangia kupeleka hii hali na litaendelea kuchangia, ni suala la mashehe kutiwa ndani kwa dhulma na hikdi. Hili suala hili lilikuwa ni jipu tu linatafuta pahali litumbukie, na pahali popote pale litatumbuka, madhali mashehe wale wametiwa ndani. Waislamu hawakatai kushtakiwa, hawakatai kufungwa, hawakatai kupewa adhabu yoyote ikiwa kuna kosa, lakini kwa ubabe tu wametiwa ndani, halafu wanachezewa shere katika majukwaa ya kisiasa. Hao Waislamu kwa hili hatukubaliani nalo, na wallahi thumma wallahi thumma wallahi, kupata njia yoyote ya kupambana na waliotudhikia mashehe wetu, si wale tu, hata mashehe nyinyi, akaja mtu akawadhalilisha, tuko tayari kumwaga damu zetu. Juzi moja nilikuwa tayari nataka kupigana sokoni, kuna mwanamke aliyetaka kuvuliwa nikabu ndani ya soko la kununua nazi pale, lakini wale wahuni baadaye wote wakasalenda. Nikamwambia wallahi thumma wallahi, atakaye mvua nikabu yake, hata wewe mwanamke mwenyewe, ikiwa ni tangazo ekeni pale, siruhusa kuingia na nikabu huko, lakini hiki hamfa. Hivyo tunaonyesha imani zetu kwa mashehe ni kubwa. Leo shekhe anatiwa ndani, anafika kulawitiwa, tufanye nini sisi? Kwa sikuvaa bomu ukamripua tu na yule, hatunalo, hatuna tu shekhe. Na hili ndiyo suala kubwa sana kila aliye upande ule mpaka leo akionekana mtu anafanya shehe, mashehe wenu wana njia ndooni, huyo hazikwi, tunakwambia wazi. Lakini kwa mtu kwa kuambia CCM tu hivi hivi azikwa, lakini akishadidia upande wa mashehe, mashehe wenu sio mulijifanya wako wapi? Suala la mashehe tunaomba lipelekwe tena, tuliomba zamani, ama wafungwe, wathibitishiwe kosa wafungwe, au wapewe dhamana, kesi enda ikirudi, wana wao wanateseka.
Watoto wake zao wanateseka, wao wenye wao wanateseka. Sisi huku tunashughulikia siasa, wanasiasa. Kumbe wanasiasa ndio waliotudhikia mashehe zetu wakaweka ndani kule. Si tuwatetee nini? Shekhe ulitusomesha weye ndani mule, ha antum ulai tuhibunahum wala yuhibunakum, nyinyi ndio watu mnaowapenda hao, wala nyinyi hakupenda. Watu watudhikia mashehe wetu, sisi tuwapende nani? Na Qur'ani imetuambia wazi. Basi aya nyingine inakuja kutuambia yeyote na maafa yote tunayoyapata ni machumo tuliyoyachuma kutokana na mikono yetu. Ikiwa wanazuoni wapo wakafanya kazi zao, wallahi kusimama selem siku mbili tu hapa hali itaondoka hii. Lakini nani shekhe mwingine aliyesimama akasema hii hali iondoke? Kuna watu Mwenyezi Mungu kashawapa umbele, tuwakubali ule umbele aliyowapa. Sasa tuwape haya sintofahamu hizi. Hakuna shekhe hata mmoja aliyesimama katika msikiti akasema watu wasizikane, watu wasifanye hivi, wasifanye hivi. Lakini wale mashekhe wa kusema hawapo, wakusema wakasikiwa. Najazungumza mie kiruka msikiti wa Nita, kwa sababu napita mara kwa mara, nsikiwa na nani? Wakati wale wenye sauti ya kusema wakasikiwa hawapo. Suala la mashehe ni suala moja nyeti sana, hata la siasa likatatuka. Ikiwa mashehe wanaendelea kudhulumiwa namna ile, basi hapa amani haitakuwepo. Maisha na kubwa washalofanyiwa hilo kosa washalofanyiwa hilo sisi hatulisamehe, na tukamjua aliyelifanya lile kwa yeye, hili tutakwenda naye sambamba. Salamu alaykum.
Asanteni sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwamba na mimi nikawaalikwa, pamoja na kwamba si shekhe wala si imamu. Kwa hivyo hiyo ni rehma tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha. Lakini pia nimshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba muda mrefu mmenyanyua mkono mtu wa mwanzo, lakini nikaendelea subra, Mwenyezi Mungu akamwelekeza mtoa ruhusa akaniruhusu nizungumze. Nalishukuru sana kwa sababu si shekhe wala si imamu, nitazungumza nitakachokipata matayasara min alquran. Wenzangu washazungumza sana na washaeleza sehemu nyingi sana, lakini mimi nirudie, nilikuwa nasikiliza kwa mbali kwenye utangulizi na maneno ya meza kubwa ambayo yalikuwa yakihimiza juu ya mshikamano na mashirikiano, mpaka mmoja katika wazungumzaji katika kutusifu na kutuboresha akasema, nyinyi ndiyo mikono yetu, ndiyo miguu yetu, ndiyo midomo yetu. Lakini nilisikia siku moja kwa kupita pita kwangu, kuna aya inasema, sijui taya yatokea juzuu gani na namba ngapi, nyewe mashehe mtaniambia. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa minan nasi man yujibuka kauluhu, mwisho sikujui tena. Mfahamiana eh? Wa minan nasi man yujibuka kauluhu, huko mwisho tena mashehe watamaliza, maana nilisikia hapo tu. Hivyo mimi nasema tuzungumze. Mzungumzaji mmoja alisema hapa, sijui mwayasikia, lakini sijui kama wafahamu. Hivyo kama sisi ndiyo mikono yenu, sisi ndiyo miguu yenu, sisi ndiyo midomo yenu, jamani, kuna mtu gani wakati mkono wake hata kama ni mgonjwa asipige hata kelele? Si mwanifahamu Kiswahili changu? Leo mashehe wametiwa ndani, ambayo twajinadi kwamba ndiyo mikono yetu. Mikono inakatwa, miguu inakatwa, midomo inakatwa, na watu wako kimya. Twalisikia hili jamani, twalifahamu? Meza kuu jamani, mwalifahamu vizuri? Hivyo kweli mashehe ndio mikono yetu na ndio miguu yetu, ofisi ya Mufti? Au twasema ule msemo wa Kiswahili, kupakana mafuta nyuma ya chupa? Hilo ni moja. La pili, twazunguka sana jamani, tukieni akilini. Hebu tukae tufikiri, hasa katika akili zetu. Sisi tumeingia kwa makubaliano yetu sote katika masala mazima, ingawa wasema lishazungumzwa, lakini kuzungumzwa jambo haija sababu kwamba lisirudiwe. Hata hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu na aya azirudia mara kwa mara kuonesha umuhimu wake na ukubwa wake. Kwa hivyo hili narudia tena mimi, hata kama mtu ananiambia narudia kuonesha umuhimu wake na ukubwa wake.
Leo tumekubaliana, tumeingia kwenye harakati za kampeni, watu wakauza vyao, watu wakaacha majumba yao, watu wakajinadi walivyojinadi, mpaka tukafika siku pakapigwa kura halali, ikasimamiwa kwa walivyosema watu wote halali. Mtu anatangaza anapewa cheti na tume halali, wewe umwakilishi cheti chako hichi. Ndio maana nafahamika vizuri eh? Leo atokea mtu afuta, mwambia wewe si mwakilishi tena. Wewe wataka mtu huyo awe na subra kiasi gani? Eh? Mtu huyo wataka awe na subra kiasi gani? Mpaka leo wamwikia mkono kwamba watu wana subra, awe na subra kiasi gani? Tuwashukuruni kwamba angalau wagoma tu hawaendee shughulini. Jamani, tukaa tukafikiri vizuri. Mimi hukaa nikafikiri, katamani kulia. Hii ni dhulma ya kiasi gani hii iliyofanyika? Tumegeuka mchunga ng'ombe. Wajua mchunga ng'ombe wale wa Masai wale na magombe wengi, kupiga bakora huyu ng'ombe ale chini yake, kumbe ng'ombe wanaosababisha msafara usendo wako mbele wanakula majani. Huyu yuko acheza bakora tena, shingo yake yeye juu ya ng'ombe mwenziwe. Wanaosababisha maovu ya nchi hii jamani, tumewaacha, tunakuja kuwazungumzia waliokuwa hata hawajui kuna nini. Mimi ninachokisema, hebu twendeni palipo na shina la tatizo. Hebu tukazungumzeni kwenye shina la tatizo. Tuacheni mambo ya bla bla. Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya vifua vyetu. Kama leo utakusudia kufanya suluhu ya kweli, Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta suluhu. Wanasema maulama katika kupita pita kwangu, wanasema wakati wa enzi ya Umar bin Abdul Aziz, kiongozi huyu alipoamua kusimamisha uadilifu wa kweli, Mwenyezi Mungu katika ulimwengu aliteremsha uadilifu wa kweli. Wanasema mpaka simba ikawa wanakunywa maji kwenye liko moja na swala, wala simba hamuui swala. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa juu kasimamisha uadilifu wa hali ya juu kabisa. Halafu tuacheni hu mambo ya kugawagawa mambo. Ndio tunapoanza kugawagawa mambo ndio tunapopata nafasi ya kuanza kudhumiana na kuanza kutesana. Kuna watu wanafikiria kwamba siasa na dini ni vitu mbali. Hao hao wana dini ndio hao hao wanasiasa wanaopiga kura. Sasa siasa, sisi tumesoma katika sekula, tunaambiwa Mtume alikuwa mwanasiasa. Tena tunapewa na mifano ya kuonesha kwamba Mtume alikuwa mwanasiasa. Kwani siasa nini? Siasa tusifikirie kwamba siasa ni uongo, siasa ni dhulma, siasa ni unyanyasaji. Huu sio tafsiri ya siasa. Watu wamesoma wapi siasa hiyo? Mtume alikuwa mwanasiasa. Sasa wewe ukisimama msichanganye dini na siasa, wasema nini? Kwani siasa ni nini na dini ni nini? Sababu viongozi wa siasa wote wasema ukweli, wana lengo la kusaidia wananchi ndani ya nchi yao, na dini inasema nini? Sasa tukianza kugawa, na ndio pale tunapogawa mambo ya kidunia hayo, mambo ya kiakhera, hakuna jambo lolote la dunia ambalo utakwenda ulizwa akhera. Na ndipo tunapotoa mwanya watu wakaona hii kuibiana ibiana kura, kutangaza asiyekuwa ndiye ndiye, haya mambo ya kidunia tu tufanyeni. Si kweli. Shekhe wangu, mzee wangu, mufti, mimi niseme kwamba umebebeshwa gunia la misumari. Umebebeshwa gunia la misumari. Mimi ninavyokujua wewe Sheikh Mufti, ninavyokujua mimi, kama ni hakika kama si kweli, ukinyanyua mikono yako tusikwambii kwenda kuzungumzia mtu, ukinyanyua mikono tu usiku ukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lisilowezekana. Ninavyoamini mimi ndani ya nafsi yangu kwamba suala la mashehe lau ungalinyanyua mikono tukwambie Rabbi, mimi sina uwezo wa kuzungumza na rais, lakini nakuomba wale watu kule watoe walete kwenye familia zao, hakuna mtu angewagusa. Ninachokisema kwamba hebu tusafisheni nyoyo zetu, tuseme yale ambayo ni ya kweli. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Akoseaye mwambie umekosea, afanyaye haki mwambie umefanya haki. Na huu ndio uadilifu. Leo mzee kama yule anatoa, mimi sijui kama watu tutasikiliza vizuri, mzee kama yule sijui jina lake wala nini, apelekewa rova nzima ya jeshi, wakafanyeje kwa mzee yule? Hebu tusikilizeni meza kuu, mtoto mzee kama huyo anatoa kisa kwamba amepelekewa rova nzima ya jeshi. Rova ya jeshi ikafanyaje?
Tena vijana.
Eh?
Tena vijana. Balkisi ambacho tulitoa kisa, anawaambia baada ya ushauri, anawaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Leo mzee yule wakishapeleka majeshi kwa nyumba yako, wajua watafanya nini? Ni nusra tu ya Allah. Leo watu wanakusanyika kuomba dua angalau hali itulie. Wanakuja watu wanakuambia viantara zenu hivyo, vialamtara vyenu hivyo havitawasaidia chochote. Halafu huyu umchekee, wasilie na wewe tu shirika umkumbatie. Mtu anadharau mpaka Qur'ani. Halafu ukamshangilie. Halafu wewe unakuja watu wale mgomea huyu anayepita kuambia watu vialamtara vyenu hivyo havitakusaidia chochote. Unakuja wewe mpatane, msikizane, tupatane nana na huyu. Tusikizane na huyu.
Mashairi tatu.
Watu wanafanya jeuri na kibri. Ndio maana wakafika watu hawana cha kufanya, angalau kupunguza lile joto ndani ya mwili. Mimi nasema watu waachiwe kidogo, wapunguze joto ndani ya mwili. Tutadhalisha maradhi mengi. Leo watu wote humu ukiona kama waliobanikwa, hujui aliye na kazi aliye asina kazi. Kwa dhiki ya nafsi hawatuui kwa risasi moja kwa moja baadhi, lakini wanatuua kwa vitimbi. Kwa hivyo shekhe, watu wengi washasema, na mie nilikuwa si shekhe nasema kwamba mwiba uingiliapo ndipo utokeapo. Dhulma iliyofanywa Zanzibar ni kubwa sana, hata samaki baharini wamechukia. Kwa hivyo tusibabaishane, tuambieni waliochukua haki za watu wazirejeshe. Watu walioshinda wakapewa vipande kabisa, mwakilishi kashapewa kipande hichi aranda nacho. Leo atokea mtu tu barazani asema uchaguzi wote ninaufuta, wafikiria ni wa bibi yetu. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo, ili suluhu ipatikane, ili watu waelewane, ni lazima haki itendeke. Penye haki suluhu itapatikana. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Mashehe zetu tunafurahi sana sana na tumepata faraja kubwa sana, na umesema ukweli, hata kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jizoeshe kusema ukweli, au ukadhani kwamba utakupatia matatizo, ujue kwa mwisho wake kuna manufaa tu, na ujiepushe uongo, hata na kwamba utakufaa, lakini mwisho wake utakuwa na matatizo. Kwa kweli nakushukuru sana. Ama hili la pili tumejadilia tu swala la kwanza tumekuja njia gani tufanye mpaka tuepukane na matatizo haya. Hili la pili ni hivyo, lakini hili la pili la kuwa mashehe wako ndani, kwa kweli tumejitahidi kwa mdomo wetu, hatukuwa tukwambieni nyinyi kwamba tumefanya nini, lakini tumefanya juhudi yetu mpaka kwa hapa Zanzibar wametoka. Ama kwa huko aliko hatuna uwezo wa kuweza kutia lolote mpaka sasa hivi, lakini hapa hapa kwa ndani ya nchi yetu tumejitahidi mpaka wametoka. Na Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie kwa aliko atoke inshallah. Inshallah, asante sana hilo kwa.
Kama alivyotangulia Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar. Lakini pia naomba nieleze yale ambayo watu wameyaeleza kwa ufasaha na uwezo wao wa hali ya juu. Tunaangalia zile sababu za hii migogoro ya namna hii. Sababu ya kwanza imetajwa kwamba ni mashehe hawathaminiwi, kama alivyoeleza msemaji wetu wa mwanzo, na watu wanakuja tu mbele ya mashehe pale wanapokwama. Jengine lilikuwa ni baadhi ya viongozi kufanya wanavyotaka, hasa kuwaadhibu na kuwatesa watu wa Zanzibar. Jengine lililozungumzwa ni matokeo mabaya ya uchaguzi ambayo watu wameyapamba kwa namna ambavyo kila mmoja ana uwezo wake wa kuzungumza hilo. Sababu nyingine, vitambulisho vya Mzanzibari kwamba havipatikani, na mwisho tukaishia na suala la mashehe waliotiwa ndani. Haya ni maoni ya kila mtu na tunatakiwa tuyaheshimu maoni ya kila mtu, hasa kwa vile hakuna ambaye alitukana. Lakini mawili kati yaliyozungumzwa ndio haya ambayo tunategemea sasa hivi tufanye azimio. La kwanza ni tuwaendee wanasiasa, tuzungumze nao au wazungumze nao kwa wanaohusika. La pili, matatizo ya kijamii Tuyatatue sisi wenyewe Waislamu kwa kufuata miongozo ya dini. Lakini pamoja na mambo haya mawili yaliyozungumzwa, tunategemea tena sisi kama masheikh, pamoja na mambo yote ambayo yamezungumzwa, kwa heshima kubwa tupate sasa, tunaomba tupate sasa sisi kama masheikh tungetumia mbinu gani ili kupunguza hii migogoro.
Inshallah, waambieni viongozi wetu wa nchi waangalie haki na ukweli kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu. Qurani imeeleza sawa kabisa, aya moja au hadithi moja inaweza kumaliza tatizo moja, na ndio maana kuna mzungu mmoja jina lake nimemsahau, amesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo tena, yeye kafiri, hata hamjui kwamba ni sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema tu Muhammad kwa kukata, kafiri. Asema kama ingekuwapo matatizo yaliyopo leo duniani engeyaondoa huku akiwa yuko Arabuni anakunywa kahawa. Sasa na sisi kinachotakiwa kutatua matatizo ni kile kile ambacho amekuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi? Allah jalla jalaluhu, muumba wa mbingu na ardhi, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi mulioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfasiri wa Qur'ani, akaifasiri kwa kueleza faida na madhara ya kuwa kinyume na ukweli. Akaeleza faida za ukweli na akaeleza hasara za uongo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sharifu, akasema wa alaikum bisidqi, jilazimisheni na ukweli, inna sidqa yahdi ila albir, kwani ukweli unaongoza katika wema, wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unaongoza kwenda peponi. Ma kana rajulu yusdiqa hatta yuktaba inda Allahi sadiq, hata atakuwa mtu ni mkweli mpaka ataandikwa mbele ya huko mbinguni huko kwamba huyu ni mkweli. Na akatuhadharisha katika hadithi hiyo hiyo na uongo, akasema wa iyyakum lilkadhib, tahadharini sana na uongo, innal kadhib yahdi ila alfujur, kwani uongo unaongoza katika fujo, unaongoza katika matatizo. Wa innal fujur yahdi ila nar, na hakika uovu unaongoza katika moto. Na hata atakuwa mtu ni muongo mpaka ataandikwa mbinguni kwamba ni muongo. Kwa vile Waislamu wa Zanzibar wote ni wamoja, ni kitu kimoja na ni Waislamu, lakini wamebabaishwa na ile jambo la kwamba serikali haina dini, basi wao wameona wako huru kusema uongo, wameona wako huru kufanya kila wanachotaka. Kwa vile insha Allah, ikiwa tuna lengo kabisa la kuinusuru Zanzibar na matatizo, kwanza tuangalie kwamba sisi ni Ausi na Hazaraji, tumefanywa Ausi na Hazaraji na Tanganyika wanatugombanisha kwa maslahi yao, na ndio maana mpaka leo nchi yetu imefika hapa. Na sisemi hayo kwa sababu ya uzushi, nasema kwa uhakika kabisa. Mwaka 95 katika uchaguzi, Salmini alikwenda bara baada ya kushindwa, akaenda kutoa taarifa kwamba mimi nimeshindwa. Wanaoweza kumfika wamfike, wamuulize mnasemaje? Wakamwambia nchi usiwape Wapemba, kwa sababu Wapemba kama mtawapa nchi wanakuzidini kwa mali, wanakuzidini kwa elimu, mkiwapa na utawala nyinyi mshakuwa watumwa wao. Kwa jambo hili Salmini alirudi na mkakati mpya baada ya kutangazwa.